Hi guys, karibuni tena kwa channel yangu. Nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza jalbab na hizi material tatu. So kila material hapo ni mita mbili mbili. Natengeneza jalbab ya mtu mzima, so mita mbili mbili mbili. Hizi ni mita 6. Kisha kata mita 2, unaona vile inakaa mita 2. Hii ina upana wa 45. Haina upana wa 60, ina upana wa 45. So haitakuwa refu hivyo, lakini itapita kwa vidole, kwa sababu lazima umchukue vipimo, uchukue vipimo vya uso wake round, ambao uso utakuwa hapa. Sasa unaona hii material vile ilivyo, uso utakuwa hapa. Nilichukua uso wake round nikapata 19. Nachukua 19 na divide by 2, unaweka hapo. Kwa mfano ukichukua 19 hivi divide by 2 like this, unapata 9.5. Unachukua 9.5, you put a mark there. Fanya hivi bas. So urefu huu ndo utakuwa urefu wa jalbab. Sasa nitaletea shida. So si nimesema hapo, si itakuwa iko hivi, umeikunja mara mbili, alafu hapo umeweka uso. Ikiwa iko hivi square, hizi ni mita 2 unaziweka in square. Ikiwa iko hivi unaikunja tena hivi, kana kwamba tunataka kukata solo, si ndio? Solo ni flare, kana kwamba tunataka kukata flare. Wale ambao wanajua kukata 180 flare, iko kwenye channel yangu how to cut 180 flare. Hivi unakunja hivi. Sasa hapa ndo kwenye sura. Sasa kutoka hapa mpaka hapa ndo determine urefu. Sasa tutachora mduara. Sasa tutachukua hapa mpaka hapa ni kwa sura, hapa mpaka hapa ni sasa unaona ukianza kuchukua mtu measurements unaanza hapa mpaka length yenye nataka, atakwambia kwa mikono hapa. Sawa. Ndio ukishachukua length utapata, ndio utakuwa akikwambia tu mwisho wa fabric ni sawa. Uso unapima hivi hivi. Chenye utapata ndio itakuwa ndo uso wake. Unaona kama hivi mimi ni uso atakuwa amevaa hivi. Yangu ni 21, yake ilikuwa 19, lakini nitamwekea 20 just in case. Haya. Hapa tumepata 30. Kwa hivyo nafanya hivi. Hapa ni hii ni
Sasa hapo tutachukua hiyo 39 yote round, tukizungusha tukizungusha mpaka tupate mduara mzuri. Sasa utaenda ujoin hizo dots alafu ukate.
kata, sina nataka kwa flare tofauti ni hakuna kiuno. Haya. Ukifungua hivi ndio inakaa. Unaona? Hivi, hivi. Sio kama umepata picha. Sasa hapa ndo utaingiza uso, alafu hapa ndo itakuwa length. Ushaelewa? Alafu tutapinda huku chini. Sawa? Sasa vile ambavyo mimi nitafanya kwa ajili ninataka kuwa na tatu na zinafanana, chenye nitafanya nitairegesha vile ilivyo hivi. Sasa kama una kadhaa kama mimi, unachukua tu pin yako hivi, unadunga. Alafu naenda nawekelea kwa hizo zingine, nazikunja the same way, nawekelea alafu nazikata. Alafu naonyesha jinsi ambavyo naweza kushona. Alafu nikishazikata zote, nitaenda sasa nitachagua the right side, maana hizi zinafanana, nitachagua right side and wrong side. Upande wa ndani nita mark half an inch, nishone upande wa ndani. Nikishashona mpaka hapa, kunje wapi wapi. Mimi naweza kunja ama niamue kuweka zigzag. Naweza chagua tu ni gani nitafanya. Naweza kunja au niweke zigzag. So nitafanya hivi, kama ambao utakunja mfanye hivi na mfanye hivi. Kunja. Method nzuri ya kukunja flare ndio isikutatize. Unakuja ya kwanza, unakunja half an inch. Unaenda nayo mzunguko mpaka unamaliza. Unakuja mara mbili, fanya hivi. Unaenda nayo unakunja unamaliza, unapiga pasi. Ili isikusumbue. Kama wewe ni beginner kuhandle curves itakuwa hivyo. Nije niwaonyeshe the final results ya hii jalbabu yangu.
Sasa hapo nishamaliza kuzikata zote, alafu sasa nimezipeleka kwa mashini yangu, ninafunga pale chini ya uso na half an inch. So nitakwenda nifanye hivyo kwa zote, ya white, ya pink, ya purple. Nikimaliza mimi nitaenda kufanya zigzag. Sawa, wewe angalia tu vile nashona, utaweza kuelewa jambo moja ama lingine, ndio uapply kwa yako. Aya, sasa tumemaliza kupiga zigzag. Sasa ndio hivyo ndivyo inakaa huku mwisho. Unaona vile inakaa kiflare flare. Hiyo ndio finish nilikuwa nataka.
So hivi ndio inakaa huko chini, hivi ndio inakaa.
Sawa.
Waende. So kama hii video imekusaidia, umeona tutengeneza jalbab za watoto ama za kazi, tafadhali subscribe, like, share. Thank you.